Media tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya leo ambayo bila shaka tutazungumzia kuwasili kwa Daktari Denis Mukwege katika jiji la Beni mkoani Kivu ya Kaskazini, ambaye aliweza kuleta sera yake. Hivi mtaweza kusikiliza na kuweza kumfuata kwa makini pamoja na kufuata wakaaji ambao waliweza kujitetea pamoja na kutoa malalamiko yao. Daktari Denis Mukwege ambaye ni mgombea kiti cha urais toka moja ya vikundi vya upinzani kwenye uchaguzi unaosubiriwa kufanyika tarehe Disemba 20 mwaka huu wa 2023 akiwa namba 15, aliwasili jijini Beni mnamo saa za kabla ya azuhuri apatao saa 5 za mahali Jumanne hii ya tarehe Novemba 24. Umati mkubwa wa watu ulikuwa ukimsubiri kwa hamu. Huyu hakuwa na muda wa kupoteza, naye alianza kutoa historia ndogo pamoja na kuleta sera yake endapo atachaguliwa kuwa rais wa nchi kuiongoza taifa hili la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wababa wa Beni hamujambo, vijana wa Beni hamujambo. Ndio mimi nakuwa leo ni siku ambayo nililota kwa miaka mingi, sababu kila wakati mlikuwa mnapata ajali hapa Beni, nilikuwa naandika, natetea na nilikuwa najitahidi kusema siku moja nifike nione hawa ambao wametupiliwa na wamepitia shida za masakre zenye hazina sababu, mauaji ya kiholela. Na hii ilikuwa moyo wangu sana, na kama leo mimi nabaona, nasema tu Mungu apewe sifa, sababu yeye ndiye alitayarisha siku ya leo. Watoto wa Beni, mimi nadhani mpandishe mkono yulu kusema tuko na nguvu, tuko na nguvu. Batafanya vyenye wanafanya, lakini batashindwa, batashindwa. Hii bulongo ni ya bababu yetu, hatutaiachia mtu. Hii bulongo ni ya bababu yetu, hatutaiachia mtu. Tutashinda. Beni force, Beni force, Beni force. Minapita mbarabara, mimi naona watu biko wanatumika nguvu, hata batu intimide, tunaendelea kutumika sababu tunajua ushindi ni ngambo yetu. Watoto wa Beni, nimekuwa hapa ya kwanza juu ya kuleta pole kwa shida za mauaji ya kiholela ambayo mumepitia, na mimi nimesikia ni lazima nifike hapa sababu kitu ambacho kimetuma nimesema niingie kwa hii kugombea kiti cha rais ni sababu ya kukomesha vita, ni sababu ya mauaji ya kiholela, ni sababu tumeachiliwa na watu wote, lakini tuko na nguvu na tutashinda. Na ndio maana nimekamata hii hatua ya kusema hatutaendelea kulialia tu, ni lazima tuanze kujifunza kufanya ile tunaweza kufanya.
Ulifika muda wa wakaaji kutoa maswali, kupewa majibu vile vile, pia malalamiko ya wakaaji pamoja na mapendekezo.
Mawazo yangu namona president anasema kwanza kumaliza vita itakuwa salama, na kila mtu ataingia kwa kazi yake na kwa shamba yake. Kitu ya pili namona nasema kuacha watoto mingi wanachelewa kusoma masomo hawafanye kazi. Na bwana anasema ataweza kuleta wenye kutusaidia watoto wafanye kazi, iko vizuri sana. Kitu ya tatu, sasa bado tulizamaliza miaka tuko nanunua dawa kwa bei kali. Niko na miaka 85 lakini niko nalipa faranga ya dawa. Na kitu ile nayo hainisaidie vile. Au mara nyingine hawezi kusaidia vile vile wewe. Na kitu kingine ni kwa sababu sisi tunakosa uongozi, hata watasema bakwenda bafanye kitu fulani hawezi kutuambia wanafanya maneno yao, na ndio mawazo inaendelea kufanyikana sababu hatuna uongozi wenyewe wanafuatilia maneno. Na ndio.
Mimi nawaambia, mimi nashukuru sababu mimi namuona
Asante.
ndio haleluya, ndio ile.
Mnajua hapa njo bibliothèque zetu, hapa njo akili zetu, na wakati hapa wanaachiliwa iko sawa vile sie tunakuwa matawi yenye haina mizizi, iko hewani. Na ile yenye anasema batu kama na hawa balipashwa batunzwe kwa ile banaita sécurité sociale. Juu mnamuona hivi, lakini alitumikaka.
Jambo ba mama ba baba eh. Mie niko mkubwa veuve militaire hapa kwa garnison ya Beni. Papa iko nasema mie sitaki. Juu ya nini toisha teseka sana. Sasa ba veuve militaire toisha teseka. Na basivili baisha teseka sana. Kokufa na kokufa, kokufa na kokufa. Leo hii sie ba veuve hatuna ta batu hapa kwa garnison ya Beni. Juu ya nini? Ya kwanza makuta inalala leo mwezi nne hii tuko naingia atopokea makuta. Pia tena sie balocataires tolitoka mbali, tolikuwa na babwana yetu, babwana balikufa hapa. Manyumba hii tuko nalipa balocataires ile mwezi ine, kama olipe banaanja tofukuza. Toka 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 na dolala ilisapanda e. Nyenye nyenye dolala ishuke hapa. Balimaji maisha yala hapa kwa ville ya Beni juu ya mauazi, abako naenda tena kushamba, vitu inapanda mubaya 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 mubaya.
Baada ya hayo, mgombea huyo aliye mshindi wa tuzo la amani zaidi ya mara moja aliondoka kwenda kukutana na baadhi ya makundi ya tabaka mbalimbali kwa ajili ya kuwasikiliza, kufahamu madukuduku yao kwenye chumba cha ukumbi wa Bicentenaire ipatikanayo jijini Beni hapa. Mimi ni Mmolelwa Msekedide wa The JoFa Media.